Sasa moja kwa moja tuungane naye mdau wa soka Haji Sunday Manara. Haji, kwanza pole sana msiba huu.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ndio neno tunalopaswa kulisema hivi sasa na kumwombea maghfira kaka yetu na ndugu yetu aliyetangulia mbele ya haki.
Ukisikia Swedi Mwinyi katika uga wa soka unakumbuka nini?
Ukiacha soka ambayo ndio imemtambulisha kwa watu wengi, sisi wengine Swedi ni my brother. Kwa mfano mimi ni kakaangu kabisa, kwa sababu Swedi Mwinyi maskani yake kubwa akiwa bado kijana mdogo, pengine labda hata kabla hajaanza kazi, ni Kariakoo Fire, mtaa wa Matumbi na Swahili, pale karibu na traffic lights kulikuwa na ofisi moja inajishughulisha na kukodisha mikanda na kuuza CD na nini. Wakati toka enzi ya video tapes zile, ilikuwa inaitwa Karama Video Library. Yeye ndio ilikuwa lazima umkute hapo. Lakini pia Swedi, kama walivyo vijana wengi wa Kariakoo, Upanga, alitangulia kwenye mafunzo ya karate. Watu wengi hawajui kwamba Swedi ni mpiganaji wa karate. Wakati huo kulikuwa na shule hapa Zanaki, Kisutu, zilikuwa na walimu wametoka nje wanakuja kutufundisha karate. Vijana wengi wadogo wadogo tulikwenda pale, lakini mimi hapo ndo nilipoanza kumjua Swedi Mwinyi. Alikuwa mpiganaji mzuri, nadhani alikaribia au alipata black belt. Kwa hiyo sio tu mtangazaji, lakini alikuwa mpiganaji mahiri sana wa karate. Na Swedi pamoja na hayo amefanya kazi kubwa kutangaza mpira wa miguu nchi. Wao ndio walioupeleka mpira huu katika level kubwa. Yeye nakimkumbuka na marehemu Halima Mchuka walitengeneza combination moja ya hatari sana katika utangazaji wa football. Kijana mstaarabu, mwerevu, anajua kujieleza. Hata serikali ilikuwa ikimwamini sana kwenye matukio mengi, akipewa nafasi kama mshereheshaji anayehusisha mpaka marais. Kwa hiyo kwangu Swedi ni pigo sio tu kwenu TBC, lakini sisi watu wa football tumeondokewa na mtu mahiri, tumeondokewa na professional kabisa mtangazaji, lakini pia tumeondokewa na brother Karim. Pole sana Swedi, sijui labda sijui, sikumbuki hata kama aliwahi kukwazana na mtu yoyote. Ni mtu mpole sana, mtu rahim sana, mashallah.
Pole sana Haji Manara, na tunaendelea kuomboleza.
Na nyinyi poleni sana TBC. Mungu awape subira katika kipindi hiki kigumu baada ya kuondokewa na mpenzi wenu. Asante.
Asante sana, pole sana.